Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Marekani chini ya utawala wa Rais Donald Trump imetangaza kuwa haitoendelea tena kuisaidia Ukraine kifedha wala silaha za kivita kwa sababu kipaumbele cha Marekani ni majadiliano ya amani na kumaliza vita ya Ukraine na Urusi. Uamuzi huu wa Marekani umetangazwa usiku wa kuamkia leo Machi 1 mwaka 2025 na msemaji wa ikulu ya Marekani Karoline Leavitt, ikiwa imepita siku moja tangu Trump na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wazozane mbele ya kamera za waandishi wa habari. Karoline amesema hatutoendelea tena kuandika cheki kufadhili vita, hatutoendelea kuifadhili nchi ambayo haitaki amani ya kudumu. Ilikuwa vizuri kwamba kamera zimeonyesha ule mzozo wa Trump na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, na dunia nzima imeona kile ambacho Trump na timu yake wanashughulika nacho nyuma ya pazia wakati wa majadiliano ya kumaliza vita. Hayo yote yanajiri baada ya mkutano ambao ulifanyika siku ya Ijumaa huko Marekani kati ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na rais wa Marekani Donald Trump ambao ulimalizika kwa maafa siku ya Ijumaa baada ya viongozi hao wawili kupigana katika majibizano ya ajabu mbele ya vyombo vya habari vya dunia katika ikulu ya White House kuhusu vita na Urusi. Zelensky alikuwa ameuona mkutano huo katika ofisi ya Oval kama fursa ya kuishawishi Marekani kutoegemea upande wa rais wa Urusi Vladimir Putin ambaye aliamuru uvamizi wa Ukraine miaka 3 iliyopita. Badala yake, rais wa Marekani Donald Trump na makamu wa rais JD Vance walimkashifu Zelensky wakisema alionyesha kutoheshimu na kusababisha uhusiano na mshirika muhimu zaidi wa wakati wa vita wa Kyiv kuwa mbaya zaidi. Kiongozi wa Ukraine aliambiwa aondoke, afisa wa Marekani aliambia Reuters. Makubaliano kati ya Ukraine na Marekani ya kuendeleza kwa pamoja maliasili tajiri ya Ukraine, ambapo Kyiv na washirika wake wa Ulaya walitarajia yangeleta uhusiano bora, yaliachwa bila kutiwa saini na kuyumba. Viongozi wa Ulaya walionekana wengi kutopendezwa na majibu na majibizano ambayo rais wa Marekani Donald Trump alikuwa akiyafanya na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, wengi wakimuunga mkono Volodymyr Zelensky. Zelensky alizungumza kwa njia ya simu na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, katibu mkuu wa NATO Mark Rutte na rais wa Baraza la Umoja wa Ulaya Antonio Costa. Afisa katika ujumbe wa Ukraine mjini Washington aliambia Reuters. Uingereza inatazamiwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa viongozi wa Ulaya na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky siku ya Jumapili kujadili kusimamisha usalama kwa makubaliano yoyote ya amani kati ya Moscow na Kyiv. Trump amekuwa akielekea Urusi tangu achukue wadhifa wa rais, jambo ambalo limeshutua washirika wa jadi barani Ulaya na kwingineko na kuiacha Ukraine ikizidi kuwa hatarini. Mlipuko wa Ijumaa ulikuwa maonyesho ya umma zaidi ya mabadiliko hayo. Mkutano huo ambao tayari ulikuwa na mvutano uliibuka wakati JD Vance aliposisitiza haja ya diplomasia kutatua mzozo mkubwa zaidi barani Ulaya tangu vita vya pili vya dunia. Zelensky, mikono yake ikiwa imekunjwa, alipinga kwamba Putin hawezi kuaminiwa na alibainisha kuwa Vance hajawahi kutembelea Ukraine kushuhudia maafa ambayo yametokana na vita na Urusi. Lakini unazungumzia diplomasia ya aina gani, JD? Zelensky aliuliza baada ya kuelezea juhudi zilizoshindwa za kidiplomasia na Urusi. Ninazungumzia juu ya aina ya diplomasia ambayo itamaliza uharibifu wa nchi yako, Vance alijibu. Zelensky alimpinga Trump waziwazi kuhusu mbinu yake ya upole kuelekea kwa rais wa Urusi Vladimir Putin, akimsihi asifanye maelewano na muuaji. Trump ambaye timu yake ilisema kwamba yeye na Vance wanasimama kwa Wamarekani, haraka aliingia kwenye ukweli wa jamii baada ya mkutano kumshutumu Zelensky kwa kuto kuheshimu Marekani. Nimeamua kuwa Rais Zelensky hayuko tayari kwa amani ikiwa Amerika itahusika, aliandika akitumia tahajia mbadala ya jina la kiongozi huyo.
Anaweza kurudi akiwa tayari kwa amani. Trump baadaye aliwaambia waandishi wa habari alipokuwa akiondoka ikulu ya White House kwa weekend moja nyumbani kwake Florida kwamba Zelensky anahitaji kutambua kuwa anashindwa vita. Anachopaswa kusema, ninataka kufanya amani. Si lazima asimame hapo na kusema Putin huyu, Putin yule. Mambo yote hayo ni mambo hasi. Anapaswa kusema nataka kufanya amani, sitaki kupigana vita tena, Trump alisema. Kwa mengi zaidi, endelea kukaa karibu nasi ili uweze kuhabarika zaidi, lakini kubwa zaidi ni kwamba Marekani chini ya utawala wa Rais Donald Trump imetangaza kuwa haitoendelea tena kuisaidia Ukraine kifedha wala silaha za kivita kwa sababu kipaumbele cha Marekani ni majadiliano ya amani na kumaliza vita vya Urusi na Ukraine. Lakini kwa kile ambacho kimetokea katika ofisi za Oval huko Marekani, uamuzi ambao Marekani imeamua kuchukua ni kutangaza kusitisha msaada wa kivita kwa Ukraine. Tuachie maoni yako, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.